Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nanyi mmetangulia. Mwenyekiti vipi? Sawa. Unaendeleaje? Zamu yangu. Hapa hapa.
Unaona mawili matatu kuambia waandishi.
ACT Wazalendo. Sawa, mimi nafurahi kwamba tumeweza kufungua, tumepandisha bendera kwenye ofisi ya jimbo. Nilikuwa hapa ofisini na naamini kwamba tutaweza kupata maelezo ya kina ya shughuli mbalimbali. Kama mnafahamu kwamba chama kinajiandaa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunajiimarisha kwenye ngazi za chini ili kuweza kuhakikisha ya kwamba tunakiimarisha chama zaidi kiweze kupata wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wa kutosha na kuweza kuimarisha demokrasia katika nchi yetu, lakini kwa ajili ya kuweza kutetea wananchi na kuwaondolea adha na madhila mbalimbali ambayo wanayapata. Kwa mimi nimefurahi sana kuungana na viongozi wenzangu katika jimbo hili la Ukonga, hapa Gongo la Mboto, kwa ajili ya kuendeleza shughuli hii ambayo wenzangu wameianza mapema. Mimi nilikuwa na shughuli nyingine na viongozi wa vyama vingine ambao tunapanga mikakati mbalimbali namna ya kushirikiana kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi unaokuja. Asanteni sana.
Ingia basi ndani au vipi? Si ndio hapa au vipi? Haya, ashukuru.
Bana vipi?
Safi kabisa. Salama na Ramadhani.
Mzima? Safi.
Hai.
Naendeleaje?
Ah, tunashukuru.
Kaunguja.
Safi.
Mmeingia mchana? Mali vipi? Mmeingia sana?
Saa 8:30.
Chini. UPDP, Chauma, DP, Chadema, NCCR Mageuzi, CC, CCK, kwa ofisi za ACT kwa ajili ya kujadiliana ni namna gani ambavyo mafanikio yaliyopatikana kwenye kesi ambayo Bob Wangwe alifungua na wakili wake Fatma Karume, na kama ambavyo naibu katibu mkuu ameeleza hapa kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaonekana kudharau amri ile ya mahakama, hukumu ile ambayo imetolewa na Mahakama Kuu kwenye kesi ile ya kikatiba. Kwa hiyo sasa hivi viongozi tunajadiliana, na ndio maana kama nilivyoeleza nilichelewa kuwa nanyi kwa sababu tulikuwa tuna hicho kikao. Viongozi wote wa upinzani tunajadiliana ni namna gani ambavyo tutahakikisha kwamba amri au hukumu ya Mahakama Kuu inatekelezwa. Lakini pili, tunafahamu hii kazi ambayo leo imefanyika ni sehemu ya maandalizi hayo ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwakani, kwa sababu haushindi uchaguzi bila kujiorganize chini, na chama chetu kinafanya kazi hiyo kubwa sasa hivi. Kama ambavyo mwenyekiti wa mkoa ameeleza, tuko kwenye majimbo yote ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunakiimarisha chama kwenye kila mtaa, kwenye kila kata na kwenye kila jimbo, ili uchaguzi utakapoitwa tuwe ni chama ambacho kinashiriki kikamilifu. Lakini kama ambavyo tumekuwa tukieleza siku zote, chama chetu kipo kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga mashirikiano na vyama vingine vya upinzani kwa lengo la kuleta mabadiliko ya kisiasa na ya kiuchumi kwa wananchi, kwa sababu hatuwezi kufanya mabadiliko yoyote, hali ya maisha ya wananchi haiwezi kuwa bora zaidi bila kuwa pamoja, bila kushirikiana na bila ya kuhakikisha ya kwamba kunatokea mabadiliko katika nchi, na watu ambao wanapaswa kuondolewa ili nchi iweze kupumua na kuweza kuwa na maendeleo ni Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tunafanya kazi pamoja, na kama nilivyoeleza tumekuwa na kikao, lakini pia ni kwa sababu wananchi mnataka mabadiliko. Na kama mnafahamu, miaka 4 sasa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais John Pombe Magufuli, hakuna watu ambao hawajaguswa na maamuzi mabovu. Mmesikia wakulima wamelalamika, wakulima wa kada zote. Alianza na wakulima wa mbaazi wakapata hasara, wakulima wa korosho kama ambavyo mmesikia mpaka sasa bado jambo hili halijapata ufumbuzi. Sasa hivi kuna kampuni kubwa ya usindikaji wa tumbaku imepunguza wafanyakazi 3,000 na imefunga ofisi zake Tanzania. Wamesema kwamba wanaondoka kwa sababu ya mazingira mabovu ya biashara hapa Tanzania. Wavuvi, mnasikia wavuvi Kilwa, Tanga, maeneo kadhaa ya mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, Mtwara, Kigoma, Mwanza, Kagera, Geita, wanalalamika wamechomewa nyavu, wameharibiwa, wamenyang'anywa mashine zao, wameingizwa kwenye umaskini mkubwa sana. Wafanyabiashara ndio wanaongoza kwa kulia, ingawa wao sauti zao hazisikiki kwa sababu hawataki kuonekana kama wanafanya siasa. Na ni wafanyabiashara kama mnafahamu, kwa nature yao wanapenda kulinda maslahi yao. Kwa hiyo hamwasikii, lakini wafanyabiashara wameumizwa sana. Watu wanabambikiziwa kesi, wanapewa kesi za money laundering. Hapo jirani zenu Segerea wamejaa watu wengi wasio na hatia. Kosa lao tu ni kwamba serikali imewabambikizia kesi, walipe kodi kubwa, hawana hela za kulipa, wametengenezewa kesi, wamewekwa ndani. Kwa hiyo hakuna watu ambao hawajaguswa. Sisi wanasiasa ndo kama mnavyojua, kila siku ni kwenda mahakamani na kurudi, mikutano yetu kuzuiwa, watu kukamatwa, watu kupigwa risasi kama mwenzetu mbunge alipigwa risasi, watu kutekwa kama watu mbalimbali ambao wametoka mpaka sasa hivi hawaonekani walipo. Kwa hiyo wafanyabiashara wameumia, wavuvi wameumia, wakulima wameumia, wanasiasa wameumia, nyinyi waandishi wa habari mmeumia. Nani ambaye amebaki? Hakuna ambao wamebaki. Hata wana CCM wenyewe ndani wameumizwa, wenyewe kwa wenyewe wameumizwa. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuja pamoja watu wote ambao tunataka kuleta mabadiliko katika nchi, na ndio maana tunafanya kazi hii, na tumeshuka chini kama mnavyoona. Maalim amesafiri kutoka Zanzibar kuja kwa ajili tu ya kazi hii ya hapa Ukonga. Huyu ni kiongozi wa kitaifa, angeweza kufanya shughuli za kitaifa tu, lakini kwa sisi tunaona kwamba kwa lengo la kuleta mabadiliko katika nchi yetu na ili kuiondoa CCM madarakani, hatuna namna, ni lazima tushuke mpaka chini. Mwalimu alikuwa na ratiba yake kule, anazungukia watu, anaenda kutoa pole kwa watu ambao wamefiwa, kwa wagonjwa na kadhalika, lakini leo kwa ajili ya heshima ya watu wa Ukonga ameacha hiyo shughuli. Mimi nilipaswa niwe bungeni, na leo ilikuwa ni Wizara ya Mambo ya Nje, nilikuwa nijipanga sababu kuna mambo makubwa sana ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya na kuvunja heshima ya nchi yetu kwenye jamii ya kimataifa, na tukasema tuache kwanza, tuje tuwape moyo watu wa Ukonga. Na mimi nawaomba sana, hakikisheni chama ni watu, chama ni wanachama. Tusibweteke na kuonekana kwamba hii serikali ya hovyo, watu hawaipendi, haitachaguliwa. Hapana. Ili isichaguliwe ni lazima watu kwanza wajiandikishe, halafu waende kupiga kura, na hiyo kura waikatae hiyo serikali. Bila kuwa na wanachama wa kutosha chini, bila kujimobilize vizuri chini, bila kuwa na ajenda ambayo inawagusa wananchi, hayo mafanikio hatuwezi kuyapata. Kwa hiyo tunajiandaa kwa njia mbalimbali nchi nzima, lakini nafurahi sana kwa kazi ambayo inafanywa Dar es Salaam. Naamini kabisa kwamba baada ya muda mfupi tutapita kwa ajili ya kuweza kuikagua. Tutakutana na watu kama ambavyo naibu umesema, tutakutana na viongozi, tutamwomba Maalim aje, tutamwomba Babduni aje na viongozi wengine kwa ajili ya, maana Dar es Salaam ndio taswira ya nchi. Tusipoishika Dar es Salaam tutakuwa tunajidanganya kwamba tumeishika nchi.
Kwa na sisi tunataka tuishike Dar es Salaam vizuri kuanzia ngazi za mitaa mpaka kwenye majimbo, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na dua hii isikie mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutaiswaga CCM Dar es Salaam na tutaweza kuwa chama kikubwa pamoja na wenzetu na tutaleta mabadiliko ambayo yanatakiwa katika nchi yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.